Billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ndugu yetu Mheshimiwa Makamu wa Kwanza wa Rais wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, Sheikh wangu Said Abdul Qadir Al-Ahdal, ndugu yetu mkuu wa wilaya yetu ya Ilala Sheikh Al-Hadi na mashekhe wote, Sheikh Chizenga na mashekhe wote kwa ujumla waliohudhuria, na vijana wetu wasomaji wa Qur'an, watu wa habari, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallim. Ni kweli ni siku nzuri, siku tukufu ambayo tunataraji itatushuhudia sote mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba tumeshiriki katika hafla ya uzinduzi wa mashindano makubwa zaidi ya Afrika katika kuhifadhisha vijana wetu Qur'an, ambayo hufanywa kila mwaka na taasisi ya Al-Hikma Foundation chini ya usimamizi imara. Kwa niaba ya Umoja wa Wanazuoni wa Kiislamu Tanzania, pia kwa niaba yangu binafsi, kwanza nimshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala sana kwa sababu yeye ndiye mwafikishaji, ametuafikisha sote kuhudhuria jambo hili na amewafikisha wale wasimamizi kuandaa kitu kama hichi, na Allah Subhanahu wa Ta'ala awalipe malipo mazuri kwa mazuri ambayo waliyofanya. Lakini vile vile nikumbushe tu kwa maana ya kwamba tunazindua mashindano ya Qur'an, na tunafahamu Qur'ani ndiyo iliyobeba kila kitu, ndiyo iliyobeba kila kitu, ndiyo Qur'ani iliyofasili kila kitu na iliyobainisha kila kitu. Tunaamini kabisa kwamba hakuna mwongozo uliokuwa bora duniani kama Qur'ani, kwa sababu ni jamii, imekusanya kila kitu. Sasa kushughulika na Qur'an ni kushughulika na jambo ambalo tunataraji, na ndiyo jinsi ilivyo kwamba kheri zote zitapatikana kama wanadamu watakubaliana kwa roho safi kushughulika na mafunzo ya Qur'an. Lakini vile vile tukiendelea kuwahimiza vijana wetu ambao tukitaradhi kwamba hawa ndio watakuwa ni warithi katika kuibeba Qur'ani na kuitangaza na kuieleza katika jamii ambayo jamii inahitaji. Tufahamu kwamba ina marahili zake, ina hatua zake. Marhala ya kwanza ni tilawa, tilawatul Qur'an, tilawatuhu, kuisoma Qur'an. Watu wengi wamejisahau, wameghafilika katika kushughulika na kuisoma Qur'an, na hii ndiyo marhala ya kwanza. Juhudi zifanyike za kuisoma Qur'ani sana, isiwe mahajura imehamwa. Marhala inayofuatia baada ya tilawatul Qur'an ni hifdhuhu in amkan, kuihifadhi Qur'ani pale ambapo uwezo wa kuhifadhi upo, basi Qur'ani ihifadhiwe. Na ndiyo hatua ambayo bila shaka Al-Hikma wamejikita katika hatua hiyo ya kwamba kuwawekea mazingira vijana, kuwawekea mazingira mazuri ili waweze kuihifadhi Qur'an, sababu ni wajibu Qur'an ihifadhiwe. Lakini marhala inayofuatia, hatua nyingine ni taallumi, kujifundisha yaliyomo ndani ya Qur'an, kujifundisha ili ikusaidie kuzitoa hukumu za kisheria na maelekezo ilahi, maelekezo ya Mola yaliyomo ndani ya Qur'ani, ili upate ile ladha ya Qur'ani na uelewe kwamba Qur'ani ndiyo kila kitu na kila kitu hitajio la mwanadamu liko ndani ya Qur'ani. Kwa hiyo ni taallumuhu, Ni kujifundisha ambayo inakwenda na taalimu na kuifundisha, inakwenda hatua ya tatu hiyo hapo. Lakini baada ya hapo sasa inakuja hatua nyingine, ni tadabburu. Tadabburu Qur'an. Afala yatadabbaruna alquran am ala qulubin aqfaluha, hivi watu hawaizingatii Qur'an. Tadabbur ni usomaji wa Qur'an na kufahamu hivi Qur'ani inaelekeza kitu gani. Watu wengi wanaweza kuwa wanaisoma Qur'an, wanaisomesha Qur'an, lakini kuizingatia Qur'an ili waweze kutoka na kile kinachokusudiwa inakuwa ni tatizo. Kwa hiyo tadabburu Qur'an, kuizingatia na ili kujenga hoja kwamba hii ndiyo kila kitu, ni kitu muhimu na ni hatua ya nne hiyo. Na hatua ya mwisho ni hii Qur'ani kuibeba, kuipeleka ila nasi kafa, ifikishwe kwa watu wote wajue kwamba wanadamu wana haja na hii Qur'an. Kwa hiyo ndugu zangu, sisemi mengi, hizi ni nasaha za wanawazuoni hayatul ulama katika hadhira hii kwamba Qur'ani na hatua hizo, pamoja na sisi kupongeza juhudi za watu wanaoshughulika na kitu ambacho kina mambo kama hayo, ni wajibu sana kuwapongeza na kuwaombea Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie haya katika mizani ya mema yao siku ya Kiyama, na kila anayeshuhudia hili Allah Subhanahu wa Ta'ala amjalie hivyo. Hii ndiyo maana inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam, kwamba hii Qur'an inaongoza katika mambo ambayo ndiyo yaliyokuwa imara, lakini katika hatua hizi ndio utaona ule uimara unaokusudiwa. Allah atuwafikishe. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.